Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Cheo kwa mkurugenzi aliyekuwa mkurugenzi wetu Athuman Kihamia, kwanza niseme tu ni kwa sababu ya kazi alizofanya, lakini kwa sababu nyingine kubwa ni kwa sababu ya mahusiano yake na viongozi wakubwa walioko. Lakini ni mtu ambaye ametafsirika sana, tumemtafsiri sana kama kada sana wa Chama cha Mapinduzi, na sipendi kuamini kabisa kwamba kwa nafasi aliyoipata tunaenda kupata nafuu kama taifa, lakini inawezekana tunaenda kupata nafuu kama Chama cha Mapinduzi. Licha ya kwamba sina wasiwasi na utendaji wake, sina wasiwasi na uadili wake katika kufanya kazi, sababu amekuwa ni mchapakazi mzuri na wote watu wa Arusha, kwa maana madiwani, baraza la madiwani, watumishi, tunakiri kwamba ni mchapakazi na ni mbunifu na ni mtu ambaye anajua kusimamia.
Doita, ni diwani kata Ngarenaro katika jiji la Arusha. Nimepata habari kwamba Athuman Kihamia ambaye alikuwa mkurugenzi wa jiji la Arusha amekuwa ni mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi Taifa. Nimefanya naye kazi na mfahamu. Yeye binafsi kama Kihamia ni kada wa Chama cha Mapinduzi sana, anapenda sana siasa ya Chama cha Mapinduzi. Lakini leo ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi. Hofu yangu kubwa ni kwamba hatokwenda kutenda haki hata kidogo. Lakini tatizo kubwa sio yeye kama Kihamia. Tatizo kubwa ni mfumo wa nchi hii. Watu wengi wanafanya kazi kwa maelekezo. Katiba na utaratibu umewekwa chini. Kwa mimi nashauri ni vizuri zaidi Watanzania wakajiuliza kuhusu tume huru kwa kupitia katiba mpya ya Tanzania. Vinginevyo hata mimi nikiteuliwa leo sintaenda kutenda hayo kwa sababu nitapewa maelekezo na uongozi wa juu of which nitafanya kazi kwa interest yao na si kwa interest ya walio wengi. Asante sana. Yes, alikuwa mkurugenzi kwa jiji letu la Arusha kwa muda mrefu, kwa miaka kama miwili. Yako mambo mengi tumefanya shughuli za maendeleo kwa kushirikiana na yeye na timu yake na sisi kama baraza. Kwenye sekta ya elimu tumeboresha uwepo wa madarasa ya kutosha, madawati na mambo mengine mengi. Lakini pia kwenye vituo vya afya kama Muriet, Moshono tumefanya naye kazi hiyo kwa pamoja. Katika hilo mimi nampongeza, amejitahidi kusimamia miradi ya maendeleo vizuri sana. Kwa hiyo namtakia kila laheri, lakini muombe sana ajifunze kutenda haki katika nchi yetu. Vipasho vyake tu. Alikuwa na misemo misemo sana vipasho na ukada wake Chama cha Mapinduzi, lakini mengine sina.